Haya mambo matano aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khamsun yuftunna swaima, mambo matano. Haya mambo matano yanabatilisha malipo. Haya mambo matano yananyang'anya malipo, yanaharibu malipo, yanafisidisha malipo ya saumu ya mwezi wa Ramadhani kwa ule mtu aliofunga. Jambo la kwanza ni alkadhibu, kusema uongo. Jambo la pili ni kusengenya. Jambo la tatu ni kufitinisha. Jambo la nne ni kuapa kwa urongo. Jambo la tano ni kutazama kwa matamanio. Na kila neno moja Waislamu tukitaka kuja kulieleza ni muadhara mkubwa. Ukija kueleza alkadhibu ni muhadhara mkubwa, ni siku yake nzima kueleza alkadhibu, madhara yake, uongo ni nini. Leo jamii wamechukua uongo ni kama dhambi ambalo kwamba ni sunna, kumbe ni uongo ni kitu kibaya sana. Ndio ukamwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, iyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Iyakum walkadhiba, na watahadharisheni nyinyi na uongo, na wakanyeni na uongo. Fa innal kadhiba, kwani hakika uongo, yahdi ila alfujur, uongo unakupelekea kwenda katika uovu, uongo unakupelekea katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, kwa hiyo uongo maishilio yake wewe ni kwenda motoni. Maishilio ya uongo ni kukupeleka motoni. Ndio kaona innal murshida alkamila Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika mwongozi aliyokamilika naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kad hadhara alawliya walmurabbina, aliwakanya wazazi, aliwakanya walezi, aliwakanya na nini? Aliwakanya minalkadhib, na uongo, tena amama atfalihim, mbele ya watoto, walau biqasdi targhib, hata kama kwa lengo la kumwambia mtoto nyamaza, ukinyamaza nitakupa pipi, mpe pipi yake. Nyamaza, ukinyamaza nitakupa tende, mpe tende yake. Nyamaza, ukimaliza. Leo kuna watu waambia watoto wao, ukimaliza mtihani tunakupa zawadi yangu. Hawajawapa watoto wao. Mwanangu njoo, nyamaza usilie, nitakupa nanio. Mtume amesema kad hadhara al-awliyaa, ula tabia. Mtume amewakanya awliyaa wal murabbina min al-kadhibi amama atfalihim walau biqasdi targhib, mpaka wasiandikiwe kwa Mungu ni waongo, kwa sababu ni dhambi kubwa. Hata mmoja katika sahaba akitupa habari Abdullah ibn Amir, Abdullah ibn Amir anasema da'atni ummi yauma, mama yangu mimi aliniita siku moja. Siku moja mama yangu aliniita, lakini wakati waniita Rasulu sallallahu alaihi wasallam jalisu fi baitina, mtume alikuwa ni mwenye kukaa wapi? Ni mwenye kukaa nyumbani kwetu, katika nyumba yetu. Akamsikia yule mama akaniita, anambia njoo mwanangu. Rasul mtume akamsikia, akamuuliza ma aradti an tu'tiyahu, wewe umemuita unataka kumpa nini mwanao? Kwa sababu nyinyi kina mama mnapenda sana kuambia watoto wako nyamaza, nitakupa kitu fulani, unataka kumpa nini? Akamwambia nataka kumpa tende. Mtume akamwambia ama we mama, kama umemuita mwanao njoo nataka kukupa tende, na halafu hutaki ukumpa ile tende, utaandikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni miongoni mwa watu waongo. Nikupe kisa ambacho nimalize darasa yangu, kisa ambacho cha kujifunza cha al-alimu al-allama, kisa ambacho kwamba kikubwa. Qala al-alimu ar-rabbani al-Sheikh Abdul Qadir Jilani, asema nilijijengea mimi katika maisha yangu nilitiania mimi niseme ukweli. Uongo huyu mtu na huyu sina nio, ni mtu tu, sio mtume wala sahaba, ni mtu tu huyu. Lakini angalia huyu mtu ndio mtu wa kuigwa katika jamii hii. Ukitaka kuwa mcha Mungu msome tu huyu. Angalia akwambia mimi niliweka nia tangu kukua kwangu, niliweka mimi kwamba niishi katika maisha ya kusema ukweli. As-sidqu munjin, ukweli unaokoa.
Mwanachuoni huyu akajiwekea jambo hilo. Sasa akataka kwenda kusoma, akashauriwa na mama yake, mwanangu, nakupa hiki cha kwenda boarding, kwenda kukaa, kwenda kusoma, lakini mwanangu, nakuomba usipende kusema uongo. Na hapa ndo tupata usia wazazi wa kike, nyinyi ndo ambao kwamba mnakaa na watoto kwa muda mrefu. Dunia ilivyokuwa, kila wakati mpe nasaha mwanao, nasaha ambazo zilizokuwa nzuri za kumuokoa. Unaweza kuja kumlaumu mtoto, kumbe kosa ni lako wewe, kama kile kisa ambacho ni maarufu cha yule mtoto mwenye kumpiga baba yake. Yule mtoto alimpiga baba yake, yule baba akaenda kushtaki kwa Sayyidina Omar. Sayyidina Omar akamwambia, la, kisa kirefu, haiwezekani mtoto kumpiga babake, muite mtoto. Akaitwa yule mtoto akaulizwa, kwa nini umempiga babako? Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mzazi wewe amekuzaa umpige? Ambia hapana, sikumpiga kwa kukusudia. Haya, asema mimi toka kukua kwangu baba yangu hajampeleka chuoni, hajanipeleka madarasa, hajanifundisha mimi, hajaambia watu wanifundishe, akanipa mimi wanyama nikaweza kuchunga. Sasa ile tabia ya kuchunga ikaa ya kuwapiga wale wanyama, siku nilishika fimbo yangu mimi, niliposhika fimbo yangu baba ikawa amekaa, hisia yangu na akili yangu nimezoea, nikajua ni mnyama, ndo nikamtandika. Akaambiwa sasa hiyo ndo faida ya mtoto ambaye wewe hujamshughulikia katika dini. Mtoto huyu unampenda, yauma alqiyama atakwenda kukuruka. Sasa angalia kisa hiki cha Sheikh Abdul Qadir Jilani, mama yake anaeka ahadi na mama yake, mwanangu unakwenda kusoma, lakini mwanangu, kwa ukweli mwanangu nakuomba dumu kuweza kusema ukweli, na akampa pesa. Walipotoka mpaka katika sehemu inaitwa Amdan, walipofika pale wakatokea majambazi, ikawa ni wanafunzi wengi, Abdul Qadir na wenzake wanaenda kusoma, wakashikwa pale na majambazi, waizi wakawavamia, majambazi wakawavamia, akaanza kuulizwa mmoja mmoja, kila mmoja akaongopa. Yeye amekulia jambo la ukweli, mama yake amempa nasaha za ukweli, yeye akawaambia mimi nina pesa kiasi fulani. Yule bwana alivyomfuata kumhoji Sheikh Abdul Qadir Jilani aliposema nina kiasi fulani, akaona kama vile amfanya istizai. Akaja mwingine akamuuliza, akamwambia vile vile mimi nina pesa fulani. Wakampeleka kwa mkubwa wao. Mkubwa wao alipomuuliza akamwambia nina kiasi fulani. Akamwambia wewe umejiamini nini wakati sisi ni watu wabaya? Sisi ni watu tunaweza tukakufanyia lolote lile. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza maneno. Akawaambia ahadatni ummi ala sidq, mimi na mama yangu tumeweka ahadi. Ahadi gani? Ahadi ya kusema ukweli. Yale maneno ukweli, ukisema maneno yakiwa kweli, yanapenya katika moyo wa adui wako, yanapenya katika moyo wa mbaya wako, yanakuwa maneno yale yana quwwatul ilahiyya, yanakuwa yana qudratul ilahiyya, kwa sababu Mungu apenda ukweli na apenda wa kweli. Kwa hiyo yale maneno yalikuwa ni ya kweli, kwamba mimi nimeweka ahadi na mama yangu, fa akhafu an akhuna ahadaha, mimi naogopa kuivunja ahadi ya mama yangu. Sikilizeni wazazi. Sheikh Abdul Qadir asema kwamba mimi naogopa kuivunja ahadi ya mama yangu. Ikiwa ahadi ya mama yake haiwezi kuivunja, je, ahadi ya Mtume Muhammad mimbabi aula? Je, ahadi ya Mungu inakuwaje mtu kama huyo? Ahadi ya mama yake hawezi kuivunja. Je, ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi twavunja ahadi za mama zetu, twavunja ahadi za Mtume, mpaka za Mungu twavunja sisi. Lakini angalia mtu huyu amwambia, mimi nimekwambia ukweli kwa sababu nimeahidiana na mama yangu, na mimi naogopa, fa akhafu an akhuna ahdaha, mimi naogopa kuivunja ahadi yake. Fa akhadhatil khashyatu, yule bwana akapata hofu kama vile stroke, lile panga likaanguka. Akamwambia, Akapiga kelele kabisa, akamwambia anta takhafu an takhuna ahada ummika, wewe unasema unaogopa kuivunja ahadi ya mama yako aliyokuzaa. Wa ana la akhafu an akhuna ahada Allah, mimi siogopi kuivunja ahadi ya Allah, Allah aliyoniumba, aliyonipa riziki, aliyonipa pumzi, aliyonipa afya, aliyonipa kila kitu. Mimi siogopi kuivunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waogopa kuivunja ahadi ya mamako? Akawaamrisha sasa wale wakasalimika kwa maneno ya ukweli. Sheikh Abdul Qadir akaamrisha warudishieni hao vitu vyao mlivyochukua, na mimi leo nawaambia natubia mimi mbele yake. Wale akasema wewe ndio mkubwa wetu, ikiwa wewe unatubia, unakoma na jambo hili, unawacha jambo hili ulitaki, wewe ni mkubwa wetu katika ujambazi, wewe ndio kiongozi wetu, na sisi nasi tunatubia, tunawacha mambo haya, lakini tunawacha mambo haya kwa baraka ya ukweli aliozungumza al-alimu al-allama al-Sheikh Abdul Qadir Jilani. Hebu angalia Waislamu namna ya uzito wa uongo na namna ya uzito wa ukweli. Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza na uongo. Uongo ni jambo baya sana, lakini leo angalia tunavodanganyana katika simu. Uko wapi? Akwambia niko Kariakoo, kumbe uko Magomeni. Ilitokea kisa watu wa katika basi moja wadanganyana wenyewe. Kisa kilitokea hicho, haswa nilipewa na mtu ambaye kwamba ni thika, mwingine uko mbele, mwingine uko nyuma, au waulizana, bwana uko wapi? Yule mwingine amwambia mimi sasa hivi nda mkoani, kumbe toka Kariakoo enda zake wapi? Enda zake Chanika. Na yule mwingine amwambia na mimi naondoka nda mkoani. Wafika chini wote wateremka katika lile basi. Uongo ulivyokuwa ni kitu ambacho kwamba kilichokuwa ni kidogo sana. Mimi wakati natoa darasa yangu ya adhuri ilitokea pia kuulizwa, nikaulizwa kwamba shekhe, hebu naomba tuomba kuuliza, au sasa tutaishije bila uongo? Riziki zetu za uongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.